Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatatu tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12 mpaka 16. Tusikilize somo lenyewe. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu kabla hajaanza utume wake wa ukombozi, alienda nyikani, mahali alipokaa kwa siku 40 akifunga na kuomba. Yalikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kazi kubwa na nzito iliyokuwa mbele yake. Na ndani ya kazi hiyo aliyoisha kuianza, tunamuona tena anaenda mlimani na kuomba usiku kucha kabla ya kuwachagua mitume wake 12. Fumbo kubwa hili. Kama alivyohitaji ubinadamu wetu ili aweze kuwakomboa wanadamu, vivyo hivyo alihitaji na anahitaji wanadamu ili aendeleze ukombozi kwa vizazi vyote vya nyakati zote. Injili inatuonyesha anachagua mitume. Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 14 inasema, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Kuwachagua wale watakaoendeleza kazi yake ni tendo kubwa na zito. Watu hao ni wa muhimu sana. Ndiyo maana kabla ya kuwachagua anatanguliza sala. Ni watu ambao watakuwa wanafunzi wa kweli, na kwenye mioyo yao ataandika ujumbe wake watakaoufikisha kwa watu. Ni watu ambao kwa kukaa naye, kama Injili ya Marko inavyotuambia, watajua siri zote za umasia wake, watakuwa marafiki zake, na hivyo watakuwa waaminifu kwake katika yote. Na kwa kuwa ni waaminifu, watakuwa mawakili wake katika dunia nzima, kama Bwana mwenyewe asemavyo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 9. Vivyo hivyo wawe katika hali ya kumuonyesha Yesu, ili kila amuonaye mtume awe amemwona Yesu. Kila amusikiaye mtume awe amemusikia Yesu. Ni hao ambao wamekuwa waanzilishi wa kanisa letu tangu siku ya Pentekoste, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 41. Kwa njia ya urithi wa kitume, imani ya kanisa liliyoanza siku ya Pentekoste limetufikia na sisi. Hivyo tukiwa waamini ndani ya kanisa hili linalotoka kwa mitume bila kukatika, tuige mfano wa mitume wa kuwa wanafunzi ambao Injili ya Bwana imeandikwa juu ya mioyo yetu, na watu ambao kweli Yesu ni rafiki wao. Tuwe mawakili wake kwa maneno na kwa matendo. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi